Jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu na mamlaka zote za mateso katika jina la Yesu, toka, toka pepo katika jina la Yesu. Piga hiyo maroho inayomwangusha, piga hiyo maroho inayomrusha, piga hiyo maroho ya kifafa, piga maroho ya kifafa, pigwa kwa jina la Yesu, upigwe kwa jina la Yesu, upigwe mapepo, mikataba yote ambayo shetani ameiweka juu ya kijana huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, kutana na huyu mama, kutana na mwili wake, kutana na afya yake, kutana na mahitaji yake. Bwana umponye, Bwana umponye, Bwana umponye, Bwana umponye, Bwana mpokee, Bwana mguse, Bwana mhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, mateso unayopitia, shida unazopitia, jiachie, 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 nguvu zilizofunga, jiachie, jiachie, jiachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila shida ulionayo Yesu akaitatue, Yesu akaitatue, Yesu akakuguse. Pokea uwezo wa Bwana, pokea uzima na kuponya sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu aliye hai, ponya mtoto huyu Bwana, ponya mwili wake, ponya viungo vyake, mpe uzima kwa jina la Yesu. Kutana na shida yake, kutana na hitaji lake, ukamhudumie, ukamhudumie, ukamhudumie. Shetani hana sababu ya kumdai, ya kumtesa, maana anayo haki miliki, anayo hati miliki ya kushinda kwako wewe uliyeshinda kifo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kamata huyu mtoto. Baba mwenye uweza, ninamleta binti huyu, ninamweka mikononi mwako, ninaomba neema yako juu ya mtoto wake. Ninakataa roho za mateso, ninakataa roho za magonjwa, ninakataa roho za maumivu, changamoto anayopitia. Shetani mwachilie, shetani mwachilie, shetani mwachilie. Huna mamlaka, huna nguvu, huna sababu ya Acha nimshukuru Mungu, acha nimshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki wewe uliyehudhuria ibada hii. Mungu akukumbuke. Yesu akamwambia Shetani, mwabudu Mungu peke yake. Tunayepaswa kumwabudu ni Mungu. Haijalishi watu wanatuzuia, haijalishi tunapita kwenye changamoto, ujue lugha ya kutumia ni kwamba napaswa kumwabudu Mungu peke yake. Yesu ndiye aliyekupa hati ya miliki, haki ya kumiliki. Wokovu huu ni Yesu. Bila Yesu kusimama katika mahakama, katika ulimwengu wa roho, tusingekuwa mahali hapa, ama tungekuwa tunasali lakini tumefungwa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetufungua kupitia jina la Yesu. Baba wa uweza, katika jina la Yesu ninabariki mkutano huu, ninaomba neema na rehema, ninaomba ulinzi na nguvu yako zikapate kuwa juu ya wanaume hawa, ziwe juu ya wanawake hawa, ziwe juu ya wavulana hawa. Kutana nao Mungu wa mbinguni. Tumejifunza silaha ya haki ambayo Mungu tunapaswa kuivaa. Naomba hiyo silaha sasa, kila aliyeivaa msaidie kushinda na aone kushinda, mwepushe na kila aina ya vishawishi. Mioyo yetu tumeambiwa Bwana inapaswa kuwa safi. Damu ya Yesu pekee inatakasa mioyo yetu. Roho Mtakatifu unakaa ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tuijue silaha hii kwamba ni ya kutufanya tukashinda adui sio maadui wote. Ninawaombea baraka watu wako. Tazama, wengine wanasafiri kuanzia kesho, ninaomba ulinzi wako ukawe pamoja nao. Wengine wanaenda kazini, ninaomba ulinzi wako ukawe pamoja nao. Wengine wanaanza shule, ninaomba ulinzi wako ukawe pamoja nao. Wote wanafunzi wa shule za msingi, za sekondari na wale wanaoenda vyuoni, Yesu, ninaomba maandalizi yao yote, wafungulie milango ya kukamilisha ratiba zao, wape fedha za kukidhi mahitaji yao, wape fedha za kulipia karo katika jina la Yesu. Wazazi hawa majukumu yao na mipango yao, Baba ukasimame Yao. Ni wewe unapokuwa pamoja nasi uliyesema, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote, na wakabidhi mikononi mwako, najua uko pamoja nao. Emanueli, watangulie, linda vyombo vya moto wanavyopanda, waponye na ajali, waponye na mauti, waponye na vifo, ponya vyakula wanavyokula katika jina la Yesu. Ofisi zao na kazi zao Bwana ukazibariki na kushukuru kwa sababu umetenda na umefanya, kupitia jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu tumeomba wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.